Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia huyu ni mtoto wa fulani, utaona wanaanza kusema hata masikio inafanana nani? Kila kitu kinahusu tu yeye alitokana na nani. Amen. Hatuwezi kujipata katika kanisa la Kristo na tunaanza story na hadithi zinazodanganya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu Kristo mara ya kwanza alikuja kama mwana-kondoo. Alikuja kama nani? Mwana-kondoo. Tukisoma Biblia, Yohana anamtanguliza, anapomwona anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu abebaye dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo mara ya kwanza anapokuja kama mwana-kondoo alikuwa atolewe kwa ajili ya nini? Ya dhambi za ulimwengu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa kama alitolewa mwana-kondoo yeyote katika Biblia, iwe Agano la Kale au Jipya, ukipata mahali kuna mwana-kondoo, jua kwamba anahusishwa na nini? Na dhambi. Amen. Mara ya kwanza Yesu Kristo anapokuja, alikuja na nia moja na mission moja, kufanya nini? Kuchukua dhambi za ulimwengu. Mtu asikudanganye kwamba Yesu alikuja wewe upate gari. Mtu asikudanganye Yesu alikuja upate shamba. Kama ingekuwa hivyo, kwanza Lazaro alikufa akiwa nani? Alikuwa maskini, sio? Lakini Biblia inasema kwamba kwa sababu alikuwa maskini hakuenda mbinguni. Alienda wapi? Na alikuwa anaishi karibu na tajiri. Tajiri alienda wapi? Amen. Kwa hivyo kama tunaongea kuhusu mali, magari na nyumba, hivi havihusiani na Yesu na havihusiani na mission ya Yesu, lakini hivyo vinahusiana na mapenzi ya Mungu. Tunaelewana? Kuna vitu ambavyo ni vya mapenzi ya Mungu, naambia mtu pokea katika jina la Yesu. Mwambie tu huyo mwenye amekuja, mwambie kama Bwana atapenda utapokea tu, lakini vumilia. Fanya nini? Vumilia. Tuache kudanganya watu kuambia kwamba utapokea. Akwambie mwaka na saa. Hiyo siku ikifika hujapata, enda kwake na panga. Amen. Tunataka tumalize uongo duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alikudanganya mwaka ukapita na hukupata, kwa sababu tunajua Mungu wetu ni 100%. Tunaangalia hata alipomwahidi kupitia nabii Eliya, kaambia yule mama kwamba wakati kama huu mwakani utafanya nini? Mwakani alikuwa ananyonyesha, hakuwa ananyonyesha. Amen. Hao wa saa hii ukienda huko atakuongezea tena muda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kristo alipokuja mara ya kwanza alikuja kama mwanakondoo wa Mungu kubeba dhambi za ulimwengu. Mission nyingine hakuna. Tunaelewana? Watumishi wa Mungu, tunaelewana? Wewe ni maskini, vumilia. Mimi sijui mapenzi ya Mungu na sijui kwa nini Mungu amekuweka kwa hali hiyo. Amen. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Na ukifa ukiwa maskini haimaanishi kwamba hutaenda mbinguni. Kanisani sio sehemu ya watu kupata utajiri. Kanisani ukienda upate, upokee Yesu Kristo, upate damu ambayo mwanakondoo aliitoa. Maana mwanakondoo alikuwa anahusishwa na nini? Na damu. Ukioshwa sasa hapa unaitwa mwana, son or daughter of God. Tunaelewana? Kanisani hakuna kitu kingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusiambiwe kanisa, tusidanganywe kanisani tukaanza kuishi kwa vitu, kutumainia vitu ambavyo haviko. Amen. Maana kanisa la saa hii uongo umefanya nini? Kwa sababu waongo duniani waliona tu mahali pa kufunika uongo wao ni wapi, na wakaingia miongoni mwetu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kristo hakuja kushughulikia huu mwili wako, alikuja kushughulikia mwili wa ndani. Alikuja kushughulikia roho yako. Amen. Maana anajua huu mwili Mwili kwao ni wapi? Mwili wako kwao ni wapi? Kuna kitu special ambacho aliweka ndani mwako ndicho kitarudi wapi? Kwao. Sasa hakuja kushughulikia huu mwili, alikuja kushughulikia hicho kitu ambacho kitarudi wapi? Mbinguni. Unaelewana watumishi wa Mungu? Amen. Sasa wewe ukiishi hapa duniani, ndio maana Bishop amesema kuhusu kanisa. Vile hili jengo liko ni sawa na huu mwili. Huu mwili hauendi mbinguni. Nani anaamini mwili wake utaenda mbinguni? Amen. Huu mwili wako hauendi mbinguni. Kwa sababu kinachofanya tuseme kwamba mbinguni hatuendi na hii mwili. Mbinguni hakuna mwanamke wala mwanaume. So inamaanisha lazima tubadilishwe, tufanyike au tufanane na Kristo alivyokuwa baada ya kufufuka, ndio tupate nafasi ya kwenda wapi? Mbinguni. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nono bali ano babukusu mukanisa omundu akakhube ali butajiri bulimo ta. In fact mukanisa nga wanja khuchamo ngokumia kabisa nga wesenda simbi nende Yesu, nga bindu byanja khubakho nga byolumemba ta. Nokhabirira mwimenya elyo kakhosilukhawo kabali ta. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngolumia natia Kristo kabisa ne kamakhuwa kanja khuba oli kakhayanga ta. Hata wanja neli ndoa wanja khukerekakho ngo wenya khulekhana nayo nga ta. Amen. Lakini mwawele namwe sokhukivanga up ta, ebele ndoa akhaba bali nani omelakho busa. Oli nje mpaka echikhafu nokholi. Nolekhula chirecha chibao. Kwa hivyo ndoa yosi walekhula. Ne chirecha chikhola chiriena? Chibao. Amen. Bakhulu bali muno chirecha cha ndoa muchimanye. Amen. Sasa tunashika na mikono yote. Akhaba bali nje elumile lili. Wakristo hapa si balanga sifwana sirisai vile dunia ilivyo hivi. Manabii wa uongo peke yao ndio hawezi fundisha hizi vitu. Wanahusisha Kristo na vitu vya dunia hii. Amen. Kristo salifwananakho nende emutoka ta. Eliene lyo khubola sa bung'ali. Shetani yengene wabukula Yesu kamwimikha khulukulu kanja khumwekesya chimutoka ne bulime nende binanu binanu. Olabona omundu yesi yesi kanja khukachula kamakhuwa ke bulime, chisendi nende bindu byosi byosi. Manya oli shetani niye kakhwimikhe waena? Khulukulu khakhwekesya mala alakhubolanga ali khola orie? Ali umwinamile busa. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nono khubela bindu bino byechula mukanisa mpaka nono barumikhi bawele bali ano sayi bachanganyikile. Norula ewe cha obolele bandu banyale khukhubona. Amen. Engene niyo mission yongene niyo Kristo kecha khukhola khusibala khuno. Kristo niye khulomakho ino lundi khakobola. Akhakhola ariena? Nanu usubila ali akhakobola? Nani anaamini Kristo anarudi? Anarudi. Amen. Sasa mara ya kwanza alikuja kama mwana-kondoo. Mara ya pili anarudi kama simba. Nani anaamini? Biblia inasema anarudi kama nini? Simba wa kabila la Yuda. Kati ya mwana-kondoo na simba, nani mkali? Amen. Sasa mwenye hakumpokea akiwa mwana-kondoo anararuliwa. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hii kazi ambayo anaifanya ndiye anapokea jina anaitwa nani? Savior. Savior inatokana na mwana-kondoo. Anakuokoa na dhambi za ulimwengu kupitia damu yake, na anakufanya unakuwa mwana au binti wa Mungu mara ya kwanza alipokuja. Na saa hii kuna hiyo nafasi. Amen. Akikuja kama simba, amen. Akikuja kama simba, anakuja na hasira. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tumewahi ona simba mwenye hajakasirika? Simba hata mnyama mwenye hajamkosea anafukuza. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Amen. Sasa Hasira, kumwaga ghadhabu ya Mungu. Amen. Kwa hivyo kama alikuja kama mwokozi hapa mara ya kwanza, hapa basi anakuja kama mhukumu. Amen. Anakuja kuhukumu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa nafasi yenye tuko naye ni saa hii, kama bado anaitwa mwana-kondoo wa Mungu. Vile wakati utakeuka aonekane mbinguni, dalili yake itakapoonekana mbinguni, hautakuwa na nafasi tena ya kumuita katika maisha yako kupitia damu ya Yesu au damu yake. Hautakuwa na nafasi tena. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nafasi tuko nayo saa hii. Nafasi tuko nayo saa ngapi? Amen.
Amen.
Nono oliano no wibanga. Oliano no kholanga osio osio. Bise bya khulekha bili saa ngapi? Bise bya khulekha bili nyanga si? Amen. Nanu lomali saa hii. Oliano mala osilikho lumalilisikha ebakolobe.
Nebyakholekhana nekhekolokhana.
Amen. Nabasabile khosaba ile nafasi ya khwama saa hii khwola saa ngapi? Nani uli tayari khusaayisa paka akolobe abakamalane suta kumukhono. Nabasabile khosa nafasi khwola jioni. Amen. Elabira jioni abalwawele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yesu wecha ndi abakakhola ariena? Akobola, anarudi tena. Nafasi aliyokuama akija sio nafasi yenye anarudi nayo. Amen. Kuna maandiko ambayo mtumishi ametupea hapa. Mimi napeana tu summary mbio mbio. Amen. Wakati wa wokovu ni sasa. Amen. Na alipokuja alitangulia kwa Wayahudi, wakamkataa. Walipomkataa ndio wakatupea sisi watu wa mataifa nafasi. Amen. Kwa sababu Biblia inasema alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Wana. Amen.
Amen.
So nekecha mara ya kwanza karera nicho kulanga khuli Yesu soli musi syakho nesindu syosi syosi khurusyakho buwokofu tawe. Amen. Olawulira aundu babola bali Yesu Kristo rusyawo chisendi, rusyawo kimikunda, rawo sina buwokofu. Amen. Sasa nataka nikwambie kwa nini Kristo anahusishwa na uokovu. Tukisikia kitu inaitwa uokovu, uokovu unakuwa hivi. Huu uokovu unapewa kama fungu. Buokovu ne bakwakanisa bulinga lipokisi mala baliboyile ilinga esawadi. Amen. Nonorekeresa bili mwipokisi muno. Olakanila buokofu wakanile kumulembe. Amen. Wakanile buwonia amwe afya, wakanile busangafu, wakanile bukhili, wakanile kamani. Amen. Mukhauka muli victory power eli muno ta. Victory power eli mu Yesu. Amen. Khwaelewana. Victory power nende buli sindu. Nisho mbonanga bishop nakholanga sali bishop ukholanga ta, nanu ukholanga? Yesu mukari mwewe. Chenye tunafaa tutafute. Alisema seek first. Seek first nini? Salvation. Tunaelewana? Tafuta kwanza chenye kitakupitisha kwa mlango wa mbinguni. Kwaelewana? Ne bibindi bino karakho plus. Nono bindu nga bulime, land, houses, cars, etc.
Hivi vyote utafanya nini? Utaongezewa. Maombi ya watu wengi huwa inakuwa huku. Watu wanaomba hivi. Watu wengi duniani wanaomba shamba, wanaomba hata hapa vile tuko hivi. Najua moyo wa mtu hauombi wokovu, moyo wa mtu hapa unaomba tu. Nibali bali bakawa chisende, abande khulisi ya kwanza. Ebyenebi kena akhola ariena akhutasa. Rura khusaba bino, ebino sosaba tawe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ebino kalaka omwene ali akhakhola ariena. Mala sakhuwa nakhalolele kumwoyo kwowo ta. Lazima angalie moyo wako, ukipata gari kahabe kari itakuwaje? Kama gari inaweza kuondolea uokovu, kama shamba linaweza kuondolea hii, basi hawezi kupea. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana hawezi kuongezea kitu yenye itaondoa uokovu. Ndio maana hapo kini sana. Sasa ndio maana wengine ni maskini na tunatumikia Mungu kwa uaminifu. Kwa nini? Ameona akikupea vitu vya huku vitaleta minus kwa wokovu. Amen. No, maskini yekholera hori. Seliwa ni wewe sawa kumanyileta, Mungu anakujua. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna sisi hatuna Mungu wa tajiri peke yake. Tuna Mungu wa tajiri na nani? Na maskini. Na anawasikiliza wote. Amen. Na wote ni watoto wa nani? Abanga aumba batajiri bongene ndi andi masikini so kulikota. Sina sikira ba masikini bosi balio. Ah, hakuna. Sali kwa bali ulio wakila omutajiri ta.
Mutajiri tangu wakili.
Amen. Sikiliza. Maskini hayuko kutumikia tajiri. Maskini yuko kutumikia nani? Mungu. Ewe naonia kukosela. Ewe lekha khubukura kumwoyo kwo nomosome Yeremia 17 khandi. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha nani?
Kinga.
Mungu. Ubeisa mbefwe nifwe khuyabila batajiri chingani hakuna. Obere maskini rura khubikelecha wilwache. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukara sambo zendi nendika ne pikipiki ta. Toka. Nolumuleme yekhurura uche mumulyango kuli next. Enda ubiri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bishop bakara lero bali mukanisa. Mukanisa bashindanga sa mukanisa, toka uende uo, omba ukifanya kazi.
Khulekhe khwikholela sisa, khulekhe wele akhukholele sisa.
Unataka kuikolera sasa, tuache Mungu atuhurumie. Wacha kujihurumia. Amen. Kwa hiyo kwa Yesu tunapokea uokovu. Na huu uokovu tunapopokea, uko na vitu vya kiroho peke yake. Kwa uokovu, ukipokea uokovu, tuko na afya ya kiungu, tuko na msamaha wa dhambi, tuko na amani ipitayo fahamu za wanadamu.
Nahifadhi mioyo.
Ehe, inayohifadhi mioyo na nia. Amen. Mubu wokovu sakulimo ni chimutoka ta, chimutoka chili hivyo kalo mali akaola yene akutasa. Ona sasa nyala manano, siwezi toka hapa kwenda mlimani kuomba kwa ajili ya nyumba. Hapana, nitakuwa nimepotokwa.
Nyumba itakuwa
Ni sawa, Biblia imetuambia kwamba katika maombi tuombe, lakini hajatuambia tuombe vitu alivyosema atatuongezea. Sisi tukiomba, amesema katika Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Hajamaanisha hivi, amemaanisha ombeni vitu vya roho, ombeni msamaha wa dhambi, atawapea. Khane khubelwa bwoni bukula miaka kinga nonyola.
mara
Iko pale khubelwa bubwoni. Buwokovu mai khane nosaba welwa bukula miezi kinga.
Anasema mkiomba muamini kwamba mmepata. Kwa hivyo ni mara hiyo.
Amen. Olabona sindu sikhala sokhonyola ta. Khwikha bange nio khureba Yakobo khuli Yakobo khane waloma oli si oli khusaba mala khusaba bubi sekhumanyilekho khaba khusaba ta. Amen.
Khusaba khubela kimioyo kyefwe kikomba nga nandi bwami nga Wele kawele oyo lito usinipite Mwokozi nga wasulile oyoyo. Bwana Yesu asifiwe. Khekhwakekho sa khusaba sino khubone, khekhwakekho sa Wele khusaba sa sino khubone. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nanu wasaba khali Wele nga waokoa oyoyo sesi mbokoekho. Nanu wanyala wasaba khali suta kumukhono. Amen. Ndiawe nawo ngene niye khwenyekhana khubole khuli Wele nekomba bwanekho ngoyo mubuwokofu bwongene. Chimutoka nende bindu ibindi rurayo. Ekanisa ya fulani ino bombakhe permanent. Enyuma akhaba mumasanja bukanila sa mumasanja. Khukhapanala kimikongo khwarera bandu khubalacha biboko, tunawapiga, tunawalazimisha ya kwamba mlete matofali, mlete nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Natumai hapo tumeelewana. Mambo ya kuomba na kutafuta kwanza uokovu
Na haki yake.
na haki yake. Amen. Haki ya Mungu ni kwamba tuwe na uokovu plus utakatifu. Tuwe na uokovu na nini? Na utakatifu. Tukiwa na hivi vitu, sasa huku anatuongeza vile yeye anaona. Selinge wopara ta. So unajua maombi yetu yanakuanga ni kama ni karandi kwamba Mungu atuongezee, sio lazima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Na unajua ukiwa mwaminifu kwa kutunza wokovu na uishi kwa utakatifu na uanze kutoka nje kutimiza kile Yesu alituambia, enda ukahubirie mwenzako. Utakapohubiri Bukembe yote umalize, unaanza kwenda misaada, na Mungu anaangalia vile unatembea kwa mguu. Ni Mungu alishawishi yule mwanamke kuambia bwanake ya kwamba huyu mtumishi anapita hapa kila wakati anapita. Wakipanga hayo mambo yote, mtumishi alikuwa anajua. Vitu vingine ruhusu Mungu apange na watu wake huko, we upate kama surprise ya kuongezewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ewe wakholekho muchikampuni. Khane kosi ne bapanga khukutasa khumushahara bakhulanga wesi wabawo. Wale wamefanya na kampuni kubwa kubwa, bosi wakipanga kukuongezea mshahara au kukupandisha cheo, wanakuita usimame hapo ndo wakwambie. Kwa nini hawakuiti? Yes? Sasa vile umeshindwa kujibu hivyo, unafaa unyamazenge kwa vitu zenye Mungu anapanga kukuongezea. Amen. Vindu niwe wela apangia kukutasa wenya khanokhola orie. Ukhanyolekhakho ne microphone khoyokelelamo saa 9 cha asubuhi tawe. Amen. Saa 9 cha asubuhi lomoli weleza omwifwi. Kumbe nenya buwokofu. Amen. Nenya ndure nje nilwache likhwa lyo uninde. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Hiyo ni sura ya kwanza. Nani amebarikiwa na sura ya kwanza?